Number one, nataka kuambia ya kwamba hatuwezi chagua goons ati anawakilisha Embakasi East constituency. Ninarudia, iwapo Daktari Paul Ongili ataenda kusimama kama governor Nairobi, yule kijana ambaye amequalify kurithi Mheshimiwa Babu Owino, hata wamama wa kijiji kumchagua ni Mheshimiwa MCA wa hapa Savana, Mheshimiwa Stanzo. Number one, huyo takataka ndio anajiri watu. Huyu goons wenu anatumikia Sakaja kuchukua pikipiki ambayo ni ya goons kuleta Jacaranda kuosha dhambi ya Sakaja. We cannot tolerate nonsense Jacaranda. My friend, ninarudia kama mwana Jacaranda, former speaker la bunge mwana Jacaranda. Hatuwezi chagua goons. Ukichagua goons, wewe mwananchi utapata nini? Kwa sababu huyu goons ataenda kukula kwa president, huyu goons atakula kwa governor. Wewe mwananchi utakula wapi? Wakati umechagua goons amechukua kila kitu. Tunataka watu ambao wamequalify. Huyu mtu tunaambiwa kwamba atarithi Embakasi East. Alikuwa hapa MCA 2013. 2017 akabwagwa nje. Kama yeye ni kiongozi, kwa nini alishindwa? Hiyo ni kitu ya kwanza. Number 2, tunachagua mtu kwa sababu si kwa sababu hii ni Mluhya wala mimi ni kabila gani.
Na mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Benson Amutavi. Maana Benson Amutavi amechipin. Na yeye ndo ameleta hii ball, ameongea ball imekuja tuochie hapa Jacaranda. Na huyu ni mbunge ambaye ni mtarajiwa na tunajua atashinda. Hiyo hatuna doubt yoyote kwa mioyo. Tunajua Amutavi yeye ndo anaenda kukua mbunge hapa Embakasi East 2027. Na mimi nataka niambie vijana, kina mama, kila mtu kura zenyu muweke vizuri. Maana hizi kura ni za Benson Amutavi. Yeye ndo kiongozi ambaye mtarajiwa, yeye ndo kiongozi ambaye ako na maono, yeye ndo kiongozi ambaye anaenda kubadilisha hii Embakasi East. Maana hii Embakasi East sisi tumeteseka kwa muda sana. Tumekaa wafungwa miaka 10 hatuoni hata maendeleo yoyote. Maisha ni kulia, maisha ni kuvumilia baada ya kujivunia. Hatujivunii, tunavumilia. Sasa mimi nasema nashukuru Mungu ametupatia kiongozi mchapakazi, kiongozi ambaye ni kijana, kiongozi ambaye yeye analeta kina mama pamoja, analeta vijana pamoja, wasichana pamoja, anaenda hata ukiangalia ya Embakasi East public school hata hatuna, zinahesabika. Kwa hivyo mimi nasema huyu akiingia anaenda kubadilisha Embakasi East. So sisi tunaona Mheshimiwa Amutavi ndio huyo anaenda kuingia hapa kwa kiwanja, tunajipanga kumkaribisha, maana yeye ndio kiongozi ambaye mtarajiwa 2027 anaenda kuwa mbunge. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Amutavi unakaribishwa hapa Jacaranda, tutazame pamoja mpira, maana wewe ndio kiongozi ambaye ni mtarajiwa na kiongozi. Hata tulikuona wewe ndio hii umeleta mpaka mapikipiki hapa Jacaranda. Kama sio wewe tulikuona hapa Jacaranda ulikomandi pikipiki zimekuja hapa. Kwa hivyo wewe ni kiongozi ambaye wewe si kubahatisha. Wewe ni kiongozi ambaye si wa kubahatisha. Wewe ni kiongozi ambaye uko na maono na unaenda kufanya kazi na hapa Embakasi vizuri, maana sasa si bora kiongozi bali ni kiongozi bora. Na huyo kiongozi bora ni nani? Ni Benson Amutavi MP 2027, bila kupinga, bila kupinga.
Amutavi. Amutavi oye!
Tunasema Amutavi ndani, ndani ya Embakasi East ndani.
Amutavi oye! Amutavi oye!
Wewe ndio mbunge wetu na tunakukaribisha.
Amutavi oye!
Ngumi ni mbwekse.
Amutavi oye!
Na mimi nasema pia Sakaja 10 bila break. Maana Sakaja amefanya hata kazi hapa Nairobi. Ameleta chakula watoto, sahii wazazi hawana mzigo ya chakula. Ameleta nini Green Army, sahii wameandikwa permanent. Sakaja amefanya mambo. So kwa hivyo sisi tunafurahia Sakaja, tunakutakia kila laheri. Tunajua wewe ni ngumi mbwekse, 10 bila break. Amutavi ndio huyo, pia rais wetu Ruto ni 10 bila break.
Kumi na nne sugu.
Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, simama ngangari, kaa ngumu kama ngumo, 2027 unarudi mpaka 2032.
Mjukuu.
Mambo ya ODM na UDA, hii ni branch. UDA ni branch ya ODM. Na tumekuwa tukiona tangu waungane. Hawa jamaa wamekuwa pamoja tangu kitambo. Na saa hii tuliona wakiwa Kasarani, walikuwa pamoja. Na si tukiwa hapa Jacaranda walituletea TV hapa tukaona vile hao jamaa wamepiga hiyo timu nyingine. Na hiyo kitu ni mpoa, si kitu mbaya. Na tunawaambia tafadhali mkiamua kuungana unganeni hivyo kabisa. Na tunaambia Kindiki, Kindiki wewe mambo yako iko imechorwa kitambo. Na saa hii ndio unaona vile mambo inaendelea.
Deputy President anaenda kutoka kwa ODM. Na Mr. Kindiki, tafadhali, hiyo sauti yako ya hiyo sauti tafadhali, hii utarudi nao huko kwenu. Juu hapo mbele kitaumana. Mr. Kindiki, tafadhali, hizo pesa unatoa toa kwa hizo makutano, hizo pesa hizo unatembea nazo. Tafadhali Mr. Kindiki, tunataka kujua hizo pesa unatoa wapi. Na tunakwambia Mr. Kindiki, tafadhali, hiyo sauti tafadhali itabidi unini kidogo ipande juu kidogo.
Wewe ongea na base kwanza.
Tunakwambia Mr. Kindiki tafadhali,
Tangulia ongee na base kwanza.
ulikuwa umeshachorwa.
Wewe nyamazeni.
Wewe mwenyewe unaongea hata kama mama.
Nyamaza, nyamaza wewe baba, nyamaza.
Asante sana Mr. Speaker. Tukiwa hapa kwa bunge, hatutaki ujinga bana. Hao ma MP wamekuwa kilala kwa hizi ma parliament. Na tunaambia vijana tafadhali, tokeni nje. Tokeni nje hii 2027 vijana. Tunataka vijana wakuwe ma MCA, tunataka vijana wakuwe MP. Na tunaambia hii group ya John Mbadi na Omolo 2027 na 2032 pia nyinyi hapo mbele mjipange, msiongoje Raila kuja wapange. Juu hapo 2032 labda Raila atakuwa. Nani atakuwa anapanga Nyanza? Tunaambia Raymond Omolo na huyu anaitwa John Mbadi, tafadhali hapo kwa hiyo ministry huko, hapo ndio president alitoka. Usikae hapo unalala hapo kwa hiyo ministry. Tafadhali John Mbadi, anzeni mapema. Ruto pia alianza mapema. Mkilala kwa class, shauri yenu.
Kamgudo.
Tunataka 2032 tu president atoke katika Luo Nyanza.
Maliza. Namba 4.
Asante.
20?
Wanabunge sasa hii ni ndoa. Wameshaingia kwa ndoa sasa. Na mimi nataka niseme hivi. Kwa sababu Raila Amolo Odinga yeye ndo amelea Ruto kisiasa. Na sioni vile baba anaweza acha mtoto wake aende ahangaike. Na ndio kwa maana unaona Raila Amolo Odinga ameamua kusimama na Ruto. Nakumbuka wakati
Art kidogo. Mimi ni speaker lakini sitaki kuinterfere na art. Sometimes tukiongea tuongee vitu serious. Wewe uko na hakika Ruto aliingia kwa parliament mwaka gani? Unasema Raila amemlea kwa kisiasa.
Lakini Ruto na Raila si wamekuwa pamoja?
Songa wewe huo,
Okay. Huyo ni songa songa. Nataka niseme hivi. Unajua Raila yeye mwenyewe Raila amelea Ruto kisiasa. Juu tumekuja tumeona kuna wakati yenye Ruto alikuwa anatembea na Raila wanaenda mpaka Nigeria. Ruto ni mtoto wa Raila kisiasa. Na ndio kwa maana unapata kwa wakati moja, wakati Ruto alienda Kisumu, akaambia watu Kisumu, kama Raila alikuwa ODM na kama hakuchukua kiti ya urais, na mimi Ruto nimechukua kiti ya urais, si bado ODM imechukua? Kwa sababu Ruto hao ndo mafounder wa ODM, hao ndo waanzilishi wa ODM. Kwa hivyo yeye Ruto hata akishikana na Raila, mimi sioni kitu mbaya, maana huyu ni baba na mtoto wake. Na kwa sababu sasa Raila hataki kiti irudi mlima, itabidi asupport Ruto 2027. Hata ni Gladys Wanga ambaye ni governor Homa Bay mwenyewe alisema watasimama na Ruto mpaka 2027, na wakasema hawatoki kwa Ruto. Hata Joho nilimsikia akisema hiyo kitu. Kwa hivyo ndoa ya Raila na Ruto, ODM na UDA, hii ni kitu ambaye wameshakubaliana na wamekubaliana. Kwa hivyo mimi nasema watu wanaenda kuwa kwa shida ni watu kama kina Sifuna. Maana Sifuna amekuwa akitumika kupiga Raila vita, kupiga Ruto vita. Ruto aliambianga Sifuna akiwa kule Nyanza, akamwambia tutakupanga ODM, sisi ndo tulianzisha. Na sasa saa hii tunaona Sifuna amenyamaza, maana Sifuna ameona ni kubaya. Hivi juzi nimeona Sifuna na wenzake walikuwa kuna nini walikuwa wanapanga ati wanataka kugura chama cha ODM. Mimi nakuambia Sifuna, unapotoka kwa ODM unaisha, na wale wanakudanganya utaisha kama Ababu Namwamba. Ababu Namwamba aliisha tu hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nasema ukipiga Raila hautaweza. Ati unapiga Raila unapiga ODM hautaweza. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, vile mmekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi ndo nasema ninaona ushindi uko hapo. Na ushindi uko hapo. Maana Raila ako na kura zake kama milioni 6. Ruto ako na kura zake. Na.
Na hizi kura tukishikanisha pamoja, saa 12 Ruto anatangazwa yeye ni rais. Sisi hatutaenda kuapisha kama vile Kibaki aliapishwa kwa giza. Tutaapisha mchana, kila mtu akiona. Nataka niseme ingine. Nimekuja kuangalia hii mambo ya kina mama. Wacha niwaambie ndugu zangu. Unaona hawa kina mama ndio wametubeba kwa tumbo miezi 9. Wametubeba kwa tumbo miezi 9. Ni jambo la uchungu na ni jambo la aibu sana. Uangalie mwanaume mwenye mandevu ni mrefu kama msitu anakuja kutukana ati kina mama hapa, anatukana hata Karen Nyamu. Karen Nyamu ni mmoja wa akina mama. Unaona? Ambaye ukiona wana maono. Kwa hivyo mimi nasema wamama ndo wapishi. Na mama anafaa apatiwe heshima yake. Na wamama wanafaa waingie kwa siasa sana. Kwa hivyo mimi nasema tuheshimu kina mama. Hata mimi naheshimu mama yangu. Hata nikienda kwetu mama yangu ninaweza fanya hata kumwoshea vyombo. Na sitaangalia umri wangu kwa sababu niko na heshimu mama yangu. Nisipoheshimu mama ndo amenileta kwa dunia, amenileta kwa hii dunia, amenilea kutoka nikue, anibebe kwa tumbo miezi 9 hadi hapa nimefika, amenipeleka shule. Kwa hivyo mimi nasema kina mama wapatiwe heshima. Hata Karen Nyamu, niliona mwingine hapa anaenda kuwekelea Karen Nyamu, ati Karen Nyamu ndo amemuita State House.
Wewe tulia. Wachana na mambo iko hii bunge, wachana na mambo ya personal. Piga vitu sawa.
Na tuambie maana ya heshima ni nini?
Sasa mimi nataka niseme hivi. Kina mama wapatiwe heshima yao. Na wapatiwe heshima yao. Kutukana mama hiyo ni mbaya sana na sio vizuri. Tupatie kina mama heshima. Maana wanasemanga kanisa litajengwa na kina mama. Na ukienda kwa kanisa wamama ndo wengi. Hao ndo wanavurutanga wanaume wakuje kanisa. Kwa hivyo wamama wapatiwe heshima yao. Na mwenye anatusi mama amelaaniwa na amelaaniwa. Asante.
Sawa.
Umesema mimi ndio namba 3. Speaker.
Hiyo ni government. Hiyo ni government, hiyo ni opposition.
Okay.
Asante sana, ni Franco wa Jacaranda.
Ongeza sauti kidogo Jakabi.
Asante sana, ni Franco wa Jacaranda na ningependa kuongelea hii mambo ya UDA na
Mnanijua majina ni Ann Mbula, chairlady wa Embakasi East. Leo tuko na furaha, tunashangilia Harambee Star, tunawaombea ushindi, washinde Zambia, ndio nchi yetu iendelee kukua. Tunafurahia uwepo wa rais wetu William Samoei Ruto, anasapoti vijana katika nchi yetu. Tunaona nchi imebadilika, ile OAI ilikuwa inaendelea imekatika, kwa saa hii tunaona mambo inaendelea kukua poa. Tunashukuru gavana wetu Sakaja anaendelea kushikilia ground. Tunaendelea tu na kujikaza na kujipanga kwa ajili ya two term, lakini za Sakaja ni four term.
Okay, wewe hebu kama mama wa ambaye ndio kiongozi wa hii area. Hii story ya empowerment, je, maybe unaweza izungumziaje? Kama mama mlibahatika kukua katika empowerment ama nyinyi mliachwa nje?
Hatukuachwa nje kwa empowerment.
Yes.
Empowerment kila kitu wamama walipata. Warembo wa Sakaja walipata tank na car wash mbili, na kuna mavijana wa Soweto kwa chief walipata viti na tent.
Yes.
Kwa hivyo empowerment ilifika mtaa, but pikipiki ndio hatukufikiwa nazo, hatukupata. Lakini wengine walipata, na niko na uhakika kwa wale walipata, na nimeziona mtaa zikibeba.
Asante.